Mbinu anazozitumia shetani kukukamata katika eneo la maombi. Na nitakuonyesha mbinu kama tano, nafikiri nitaenda nazo vizuri tu, uweze kuona namna gani ambavyo shetani anazitumia ili usiwe mwombaji, ili usipate muda wa kuomba. Na tulivyotangaza maombi ya siku 21, kuna namna fulani adui aliviachilia vitu ndani ya moyo wako, ukajikuta ghafla kabla ya kutangaza maombi ulikuwa unaona kabisa nataka niombe mwaka huu lazima nitaomba maombi ya siku 40 nitaomba maombi ya siku 21 nitaomba, hii lazima nitaomba. Lakini tulipotangaza tu, kuna namna fulani umekwama, kuna namna fulani kuna kitu kimepotea. Sasa nataka nikuonyeshe ili uweze kuvuka hapo ulipo katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama wiki iliyopita, sema Bwana Yesu, kama uishivyo, naomba unisaidie hizi wiki mbili zilizobaki niweze kufunga katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haijalishi wiki moja hujafunga, na shetani asikudanganye, bado una wiki mbili mbele. Tunaelewana wapendwa, eh? Kama wiki iliyopita umeshindwa, kuna wiki nyingine mbili mbele za ushindi katika maisha yako. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi sikuanza maombi ya kufunga wiki iliyopita, kwa hiyo hapana, anza. Mwambie mwenzako anza kesho. Anza kesho, usiogope. Anza kesho, usiogope. Na nitakapokupa hizi mbinu na kutia hasira ili uweze kuhakikisha kwamba unatoka hapo unasema hii lazima nifanye. Haleluya. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya kuzunguka ili ameze shauku ya kuomba. Mbinu ya kwanza ni shetani kukuzunguka ili kumeza shauku ya maombi. Na hiyo mbinu ni mbinu ambayo adui anaitumia mara kwa mara. Amekuwa akiitumia mara kwa mara. Yaani maombi, yeye kazi yake ni kuzunguka zunguka. Kwa hiyo tulipotangaza maombi, adui na mawakala wake walianza kukuzungukia, walianza kukutembelea, walikutembelea tumboni, walikutembelea kwenye ufahamu wako. Tunaelewana wapendwa, eh? Na walipokuwa wakitembea, walikuwa wakikusemesha kushindwa na kuona kwamba hauwezi ukaingia kwenye maombi. Hauwezi ukaingia kwenye maombi. Wengine ilipoanza tu, unaona ghafla hali ya tumbo inaanza kubadilika, mawazo ya kufunga yanaanza kupotea, shauku ya kufunga inaanza kupotea. Ni adui amepenya, na mwisho wa siku anakuzuia ili usiweze kuomba, kwa sababu anajua utakapoingia kwenye kuomba utamshinda. Anajua maombi ni silaha, utampiga, atakimbia. Anajua kuna vitu ambavyo ameviweka ili wewe usiweze kusonga mbele. Anaingiza hiyo, anakunyima shauku ya kuomba ili usiombe, aweze kushika vizuri, aweze kutumikia vizuri. Leo katika jina la Yesu unapokea shauku ya kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angalia kwenye Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza 5:8. Angalia kazi ya shetani. Shetani kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuzunguka zunguka. Maandiko yanasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Unaona, kazi ya Ibilisi ni kutafuta unakosea wapi, anakushtaki kwa baba. Anakushtaki kwa baba. Mwangalie, anasema baba, angalia, angalia fulani. Alisema ataomba, leo hajaomba. Alisema atafunga na kuomba, leo hajafunga na kuomba. Angalia, amekosea, amekukosea wewe, amekudanganya. Ndio maana kazi ya Ibilisi, yeye ni mshtaki wetu. Anatushtaki kwa baba. Tukikosea anatushtaki. Ukikosea anakushtaki. Namwambia ona baba, ona mtoto wako amekosea hapa. Ona mtoto wako amekosea hapa. Wewe utambarikie na wakati amekukosea? Wewe utambarikije na wakati amekukosea? Yeye kazi yake ni kutushtaki. Lakini anasema hivi, lakini kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anazunguka zunguka, hajawahi kuchoka hata siku moja. Wewe kadri unavyozidi kwenda kuingia na kutoka kwako, yeye kazi yake anazunguka, anazunguka, anazunguka. Anazunguka nini mama? Anataka ameze shauku yako ya kuomba. Anazunguka ili ameze shauku yako ya kuomba. Na ndio maana ukisema nataka niingie kwenye maombi, na yeye kwa Kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio mbinu ya kwanza ambayo adui anaipitia, anaichukua, anaitumia kwa hali ya juu sana, kuhakikisha kwamba hakupi nafasi hata chembe ya kuomba. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Wakati mwingine ukiingia kwenye maombi dakika 2 ni nyingi mno, maombi yamekata. Ndio sasa unaingia kwenye maombi anaanza kukupa mawazo ya vikoba. Sasa unaingia kwenye maombi unaanza kuwaza unaokudai. Sasa unaingia kwenye maombi unaanza kuwaza nyanya ambazo umekuzia nyanya mbovu. Uko kwenye maombi nyanya zimejaa kichwani, anazidownload na kuwekea picha, anakuwekea picha, anakuwekea picha. Wewe ukiomba unaanza kuyaona hayo mambo. Humuoni Bwana, unaona nyanya zimeoza. Haumuoni Bwana, unaona madeni. Haumuoni Bwana, unaona, yani anakuletea mapicha picha. Ndiyo kazi yake, ana download anakuwekea kichwani mwako. Hauwezi ukapata mpenyo, huwezi kumuona Bwana, huwezi kuwa na hamu ya kuomba kwa mantikio au kwa namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hizo picha picha zinaondoka katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila picha ambazo huwa ninaletewa wakati wa maombi ninazikataa katika jina la Yesu. Picha ambazo zinaachiliwa ndani ya maombi yangu, ninapoingia kwenye maombi ninakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Kuna wengine wanaletewa mapicha picha. Anaingia kwenye maombi lakini hamna, haoni kitu. Hamuoni Bwana, anaona mapicha ya ajabu ajabu. Hizo ni mbinu ambazo adui anazifanya. Sasa ukishagundua ya kwamba adui amepita hapo, unagundua adui, nimekugundua ni wewe. Umeniletea hayo mapicha picha, unasema hayo mapicha siyataki katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninamwangalia Bwana. Haleluya. Mimi namwangalia Bwana. Na mwisho wa siku unaanza kuona matokeo ya maombi yako. Unaanza kuona hamu na shauku ya kuomba. Ngoja nikwambie, kuna mwingine tukisema maombi ya kufunga na kuomba, mapigo ya moyo yanabadilika. Hataki ratiba ya kufunga na kuomba, haitaki kusikia kabisa. Kwa nini? Adui amekuibia shauku ya kuomba. Amekuibia kabisa shauku ya kuomba. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Ni shahidi wa maisha yako. Achana mfungo ambao tumetangaza. Ni mara ngapi unachukua hatua ya kuomba wewe peke yako? Hatua ya kufunga wewe peke yako ni mara ngapi unachukua? Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Kwa hiyo ukiona upate hamu ya kuomba, ujue kwamba umeshaibiwa, shauku yako imeshachukuliwa. Anayezunguka adui amekuibia. Oh, katika jina la Yesu anakurejeshea leo. Haleluya. Namba 2, jambo la pili. Adui anatumia mbinu gani ili kukuzuia kuomba? Mbinu ambazo adui anazitumia. Namba 2, kukupa ratiba nyingi sana, hasa maombi yanapotangazwa. Mbinu nyingine ambayo adui anaitumia, anakupa ratiba nyingi sana maombi yanapotangazwa. Adui ni bingwa wa kukuletea ratiba. Si tunaelewa wapendwa? Kabla hujatangaza kuomba, ratiba yako ilikuwa iko vizuri kabisa. Ila unapodeclare katika ulimwengu wa roho ya kwamba nataka niingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, adui anakupa ratiba. Ngoja nikwambie kitu. Mimi mara ya kwanza kabisa naanza kufunga maombi ya yale maombi ya siku 40 ya. Kwa mara ya kwanza naanza kufunga maombi ya siku 40. Hii kitu adui alikuwa anaitumia sana hii kitu. Ya kukupa ratiba nyingi sana. Na zile ratiba zinakuwa na vyakula vya kutosha ujue. Vinakuwa na vinono. Yaani ndio saa hii unajikuta kwamba umeenda kwa fulani kumuona, tunakutana na paja amepiga makuku pale yako pale yako pale. Hafu muda umefunga. Hafu na muda hujala kuku. Unaanza kuwaza huyu kuku ni mwache kweli. Huyu ni mwache kweli huyu. Kwani kimna ni vibaya kweli hapa. Umeona? Yaani anaachilia ratiba za kutosha, na ndani ya ratiba kunakuwa na vishawishi fulani hivi. Tunaelewa napendwa. Nakumbuka tuliwahi kwenda semina moja, ilikuwa ni semina ya siku 5. Na ile semina asubuhi tu, asubuhi ilikuwa na supu ya kuku. Asubuhi supu ya kuku. Mchana mnakula vya kutosha, jioni kuna bati za kutosha. Yaani menu ilikuwa imetulia kweli kweli. Halafu muda huo kuna ratiba ya kufunga. Unaona adui alivyo mjanja? Anakutengenezea ratiba ambayo mwisho wa siku anakutoa kwenye uwepo wa kufunga. Ndio saa hiyo unaziangazia ile kuku, unasema kama uishivyo wewe kuku, mimi siko tayari kumkosea Mungu kwa ajili yako wewe. Si tunaelewana wapendwa? Kwa maana nyingine unahakikisha kwamba hata kama ratiba ni nyingi, ndani ya ratiba unaweka ratiba ya maombi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama una pilika pilika nyingi sana, ndani ya hizo pilika pilika weka ratiba ya kuomba, utamuona Bwana. Lakini ukizuilia, ukifungulia tu ratiba zikumeze kila siku, utapata muda wa kuomba. Okay. Unaanza kuzani maneno ya kwangu. Luka 10:38. Luka 10:38. Luka 10:38. Angalia ratiba nyingi. Wakati kuna uwepo wa Mungu huko pale, unakuwa na ratiba nyingi. Luka 10:38. Maandiko yanasemaje? Hebu twende wote kwa pamoja. 1 2 3 twende. He. Ikawa katika kuenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naomba nikufundishe kitu. Aliyemkaribisha Yesu ni Martha. Tunaelewana eh? Aliyemkaribisha Yesu ni Martha. Unaweza ukamkaribisha mtu kuja kanisani, yeye akatulia kumsikiliza Mungu kuliko wewe. Wewe ukawa na mambo mengi. Angalia mwisho wa siku, twende. Angalia. Naye alikuwa na dada yake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Aliyemkaribisha Yesu ni Martha. Aliyemsikiliza Yesu ni Mariamu. Si umeipata hiyo pointi? Umeipata hiyo pointi? Aliyemkaribisha Yesu alikuwa ni Martha. Ndiye aliyemkaribisha Yesu, njoo nyumbani kwangu. Ila aliyemsikiliza Yesu ni Mariamu. Martha hakuwa na uwezo wa kumsikiliza Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukaja kanisani, lakini kama hauna neema ya kusikiliza neno, unaweza usielewe kinachohubiriwa. Unaweza usielewe kinachohubiriwa. Unaweza ukatoka kapa, ukatoka bila chochote. Kuanzia Januari mpaka Disemba haupati chochote. Kwa nini? Kwa sababu haujaruhusu kukaa na kutulia miguuni pa Yesu. Mungu akupe neema ya kutulia miguuni pake katika jina la Yesu. Tunaelewa? Na ndio sasa unapokuwa kwenye ibada unakuwa na shauku ya kumsikiza Bwana anataka nini, Bwana anasema nini. Hauangalii ni nani amesimama madhabahuni, unaangalia nini ambacho kinasemwa madhabahuni. Tunaelewana wapendwa? Ngoja nikwambie, siku moja tulikuwa na zile ibada za nyumbani za church group. Sasa wakati tuko nyumbani kule Nyegezi, tulimwalika Michael akaja kutufundisha somo fulani hivi. Ile somo tulikuwa tuko mimi, Michael na mama. Kwa tulikuwa tuko watatu tu. Lile somo lilitusaidia kwa namna ya ajabu sana. Si unaelewa? Si unaelewa? Lilitusaidia kwa namna ya ajabu sana. Sio kidogo eti. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine akimwangalia, ni nani amesimama pale? Ni fulani. Mimi siendi kanisani. Mimi siendi kwenye ibada. Utakuja uchengane na neema. Mungu anamtumia yeyote yule kukuletea majibu. Unapodharau chombo cha Mungu, hauwezi ukapokea majibu ambayo yamebebwa kwenye kile chombo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaona adui anampa Martha ratiba za kutosha ili asikae na Yesu kumsikiliza, ili asimsikilize Yesu. Angalia maandiko yanavyosema, fungu la 40. Maandiko yanasema hivi: lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Anahangaika kwa utumishi mwingi. Anahangaika. Angalia, wewe unahangaika kwa mambo mengi mno. Kati ya hayo mengi unayohangaikia, hakuna hata moja ambalo linampa Mungu utukufu. Hakuna hata moja ambalo linampa Mungu, linamfungulia Mungu mlango wa kupita. Halipo. Angalia, akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo dada yangu alivyoniacha nifanye kazi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Hii nayo ni ajabu sana. Yaani Martha anaenda kwa Yesu anamwambia, Bwana, huyu jamaa yeye amekaa tu mbele zako hapo, hebu mwambie atoke aje nisaidie kazi. Hali ya kawaida ni kama vile Martha alionekana anafanya kitu kizuri sana machoni pake, lakini kiuhalisia Martha alikuwa anahangaika kwa vitu ambavyo vilikuwa havimsaidii. Mariamu aliyekaa miguuni pa Yesu, yeye alisikiliza nini ambacho Yesu alikuwa anakisema, na mwisho wa siku kilimsaidia kwenye maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitakachokusaidia kwenye maisha yako ni kile ambacho unaingia nacho kwenye maombi, kile ambacho kinaingia ndani mwako. Hicho ndicho ambacho kinakusaidia. Kama mambo hayaingii ndani ya moyo wako, hauwezi kusaidika. Utakwama mahali. Angalia maandiko yanavyosema. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Una ratiba, mwambie mwenzako una ratiba nyingi sana. Ratiba nyingi mno. Lakini ziangalie. Ukiangalia ratiba zako hizo, unakuja kugundua kwamba hauna muda na Mungu. Hauna hata muda wa kusoma neno. Waliokuwepo siku ya kwenye maombi ya wiki hii wiki ambayo tunaimaliza, tuliangalia namna ambavyo adui pia anawafunga watu kwenye kusoma neno. Tunakumbuka kwenye kusoma neno adui anafunga na anaweka pini. Piga ua, Biblia uifungue ise. Ukiifungua mnachukiana. Yaani kuna watu wengine Biblia na yeye ni kama baba mkwe au mama mkwe wake, hataki kuigusa kabisa. Na kiigusa haimpi matokeo. Ni kwa nini adui amemfunga pale? Akifunua tu Waefeso 5:7, akisoma Waefeso 5:7, 8, 9, 10, usingizi huyo. Adui anamletea usingizi. Adui analeta mambo mazito. Adui analeta mawazo mengi mno ndani ya ufahamu wake. Na mwisho wa siku anashindwa kulielewa neno, anashindwa kulichambua neno. Martha alikuwa na ratiba nyingi sana. Sasa adui anachokifanya, unapoingia kwenye maombi anakuletea ratiba. Usipojua namna ya kuzihendo, unaweza usihudhurie maombi, unaweza usipate hata muda wa kuomba. Asubuhi mpaka jioni nakata kabisa, masaa 12 ya mchana. Ongeza masaa 12 ya usiku, haupati hata muda, hata dakika moja ya kuomba. Hata dakika moja. Mwambie mwenzako hata dakika moja. Hata dakika moja tu unakosa kabisa. Kwa nini? Adui amekushika kwenye shughuli nyingi sana. Ukisema nataka niingie kwenye maombi, anakukumbusha, mama, hujaosha vyombo, kaoshe vyombo kwanza. Unataka uingie kwenye maombi? Simu inaingia, twende sehemu fulani tuna kikao. Unataka kuingia kwenye maombi? Twende kwa mama fulani. Yaani hakupi hata sekunde ya kuingia kwenye maombi. Oh, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Namba tatu, mbinu nyingine ambayo adui anaitumia katika msimu wa maombi ni mwili kuupa udhaifu na uzito mkubwa. Mwili kuupa udhaifu na uzito mkubwa ndicho ambacho adui anakitumia. Na usipojua unaweza kujikuta ya kwamba mwisho wa siku mambo yanavurugika. Unajikuta kwamba mwili unakuwa ni mzito, mwili unakuwa ni mdhaifu. Na adui amekuwa akitumia mbinu hii. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaweza ukasema naingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ghafla homa inaingia. Unajiuliza, mbona nilikuwa ni mzima? Hii homa imetoka wapi? Hataki ufunge. Mwili unakuwa ni mdhaifu. Au unajikuta ghafla unachoka. Yaani mfungo unakuchosha mpaka unahisi kuchanganyikiwa. Mpaka unahisi kuchanganyikiwa. Nakumbuka kipindi fulani miaka ya chuo kijijini kule, kulikuwa na mfungo wa maombi kila mwezi, kulikuwa na maombi ya siku 3. Kwa tulikuwa tunaenda mlimani Ijumaa, tunarudi Jumapili asubuhi. Ilikuwa ni wanakwaya. Kwa hiyo tukienda Ijumaa tunarudi, na ni mlimani ujue, yani kule hamna chai. Wanaweza kusema ngoja niende kwa mama fulani au kwa fulani nikachukue hata kiazi, ni hakipo kabisa kule. Sasa tulikuwa tunaenda Ijumaa, tunarudi Jumapili asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni maombi ya siku 3 yale kavu. Nakumbuka siku moja njaa ilinipiga, nikatafuta mizizi. Ushawahi kuchimba mizizi wewe ukala? Nikatafuta mizizi, nikachimba, nikatafuna. Yaani kama vile mbuzi anavyotafuna. Njaa imenikaba kweli kweli. Unajua ni nini? Nazungumzia namna ambavyo adui anaupa mwili udhaifu. Tunaelewana eh? Anaupa mwili udhaifu. Sasa Kuna mwingine maombi tu ya maombi masaa 12, yani asubuhi mpaka jioni, yani kuacha chai na chakula cha mchana, hiyo ni balaa kwake, ni mbinde. Ikifika saa 5 saa 6, yani mpaka mishipa inaanza kuonekana, inasimama kabisa, haongei na mtu tena, midomo imekauka. Hata kuingia kwenye maombi, akisema ingia kwenye maombi akilala ni mazima, hata usingizi na hauji. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui anaachilia udhaifu kwenye mwili wako. Lengo usiweze kuingia kwenye maombi, lengo usiweze kuomba. Sasa mwambie njoo tuombe sasa. Kama vile amepigwa kwenye joint, amepigwa. Sema kuna wakati mwingine Mungu anatupa hekima tu. Unaangalia, unasema jamani leo tutaomba tukiwa tumekaa kwenye viti vyetu. Kwa sababu ushaona hali ya kondoo ni inatisha. Na hao watu tukiwasimamisha saa nzima itakuwa ni balaa hapa. Sasa hebu kaeni, tutaomba tukiwa tumefanyeje? Tumekaa. Tumekaa. Na sasa hivi unajikuta mtu mwingine anasema mchungaji umefunuliwa na Roho wa Mungu. Mungu akubariki mno. Anafurahi mno kwa sababu alikuwa yuko vibaya mno. Na unakuta sasa anaomba, anaomba, anaomba. Wakati mwingine mpaka midomo inakuwa ni mizito kutamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. Yeah. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia kwamba kumbe huu mfungo nao kuanzia saa 8 mpaka asubuhi, kumbe changamoto yake ni usiku. Usingizi hauji vizuri. Usingizi nao hauji vizuri. Yaani unakuta ukilala tumboni kope. Jiulize, leo kutakuchaje leo? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nina kijana wangu yeye alituchekesha siku moja. Akaenda akamwambia mama, lakini kwa tahadhari, hebu chakula kibakishe kabisa. Sasa imefika usiku usiku. Akaanza binti akasema mimi mfungo wangu umeishia hapa. Nasikia njaa inafanya inauma. Yeye mwenzake akakaza akakaza akakaza. Baadaye wakashauriana. Wakasema kwamba ikifika saa 6 na dakika 1 itakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo nilale na chakula, ikifika saa 6 usiku niamke ili nile, kwa sababu siku itakuwa imeisha. So, unaelewa eh? Sasa nafikiri huo ni utoto, sisi tunaelewa na pendo eh? Huo ni utoto. Wewe si wa namna hiyo. Mwambie mwenzako wewe si wa kiwango hicho. Panda viwango kwenye maombi. Yeah. Panda viwango kwenye maombi. Angalia kwenye Mathayo 26:36. Mathayo ya 26:36. Mwili unakuwa dhaifu, unapata uzito mkubwa. Mwili unakuwa ni mzito sana. Angalia maandiko yanasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Unaelewa pendwa? Hebu kaeni hapa niende kule nikaombe. Yesu aliwachukua wale akina Yohana, akina Petro, akasema hebu twendeni kwanza mlimani tukaombe. Angalia kilichotokea. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Nena tena mbele mtu wa Mungu. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hii ni partner prayer, ni maombi ya kushirikisha. Mwambie mwenzako kuwa makini na unayemshirikisha kwenye maombi. Maana kuna mwingine ukimshirikisha hata haombi. Mtumishi wa Mungu utaniombea? Nitakuombea, haina shida. Lakini kiuhalisia haombi. Amekutelekeza mwenyewe. Hawa kina Yohana na wana wa Zebedayo, wale Yohana pamoja na kina Petro, walimtelekeza Yesu kwenye maombi. Wakati Yesu anaomba, wao walikuwa wamekaa kimya, hawakupata neema ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata leo hii kuna watu wametutelekeza kwenye maombi ya siku 21. Wapo waliotutelekeza. Wana wa Zebedayo wapo mama. Akina Petro leo wapo, wametutelekeza. Maombi ya siku 21. Tunasema jamani tuombe pamoja. Wao wametulia. Hebu mgeukie mwenzako. Ana sura ya Petro na wana wa Zebedayo.
Mwambie mwenzako, umetutelekeza kwenye mambo ya siku 21 au tuko pamoja? Yeah. Usije ukawacheka kina Petro eti. Usije ukawacheka kina Yohana hawa. Kuna baadhi ya watu wametutelekeza kabisa kabisa. Wametutelekeza. Jamani, tuna maombi ya siku 21. Sawa pastor, twende. Haina shida. Tunaenda wote, tunafika pale. Jamani tuombe. Na mchungaji anatuma playlist asubuhi, anatumia message, anaiangalia, anasema mimi ni Zebedayo. Naendelea na ratiba zangu, huyu mchungaji aendelee kunani. Sio hivyo. Nafikiri ndani ya moyo wako inapata kitu fulani. Yeah, unapata kitu fulani. Angalia, twende kidogo. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi. Angalia kilichofanyika. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niondokee, lakini si kama itakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu anaenda kwenye maombi, anapiga, anaomba. Tumekutana Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunaomba nyumbani, tunaomba, tunaomba. Angalia sasa wale waliotorokaga, wale wanaotoroka maombi, angalia pale, akawaijia wale. Mwambie mwenza, akawaijia wale, sio wewe lakini wale. Akawaijia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, hawaombi, wamenyamaza kimya, wako kimya. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Jamani mama yangu, hata Jumatano moja basi jikaze, hata Alhamisi moja jikaze, hata Ijumaa moja jikaze, njoo tuombe hata kidogo tu jamani, hata wiki moja jikaze. Bwana Yesu tusaidie sana. Angalia na waangalia, akakuta wale jamaa wamekaa kimya, hawaombi tena, hawaombi tena. Ashukuriwe Mungu mzee. Kati ya maombi ambayo watu wamehudhuria ni maombi haya. Yaani wiki kwa kweli watu wamejitahidi sana. Aisee, Mungu awabariki sana kabisa kabisa. Yaani tulipata muda wa kuomba mpaka unasikia mambo yanatokea. Unasikia katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatokea kabisa kabisa. Watu wamejitahidi mno. Wamejitahidi mno kwa, yani hii nimeshangaa kabisa kabisa. Nina imani Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ijayo itakuwa mafuriko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Itakuwa mafuriko mahali hapa. Na ndicho ambacho kija kutokea, ya kwamba angalau kwenye maombi haya siku 21 usikose. Usikose hata wiki moja, hata wiki mbili, ikiwezekana piga zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikishindikana basi bado ni katoto, bado hujakuwa kwenye maombi, tafuta siku omba. Umefunga leo, kesho umeshindwa. Usishindwe zaidi. Nyanyuka, nenda tena. Tunaelewana wapendwa? Umeshindwa kesho kutwa, nyanyuka, omba tena. Sema kesho nafunga tena. Unafunga, unaenda, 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 unaenda. Yeah, angalia, ukishindwa usiku umeamka kula. Si umeshindwa? Lakini ukiwa unakula unasema leo nimeshindwa, kesho nasonga mbele. Utaona namna ambavyo maombi yataanza kujengeka ndani ya moyo wako. Yataanza kujengeka ndani ya moyo wako. Utajikuta unapata ile flow ya kuomba. Unaomba bila kuchoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Yeah, angalia jambo lingine la mwisho, angalia. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Mwili unachoka. Ili mwili uweze kupewa nguvu, lazima roho yako uiuishe zaidi na zaidi. Tunaelewana? Huu mwili wenyewe hauendi mbinguni, unajua? Mwili huwa hauendi mbinguni. Ndio maana unataka ufanye juu chini, utimize matakwa yote hapa duniani, kwa sababu wenyewe mbinguni hauna chake. Wenyewe ni mavumbi, mavumbi unafanyeje? Unarudi. Na ndio maana ukiwaambia kwamba tufunge, huu mwili haujui kufunga.
Ila roho inajua nini maana ya kufunga. Mwili haujui kufunga. Ndio maana mwili unakulazimisha kula, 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 kula. Nataka nile, nataka nile, nataka usinitese, usinisumbue, nataka. Kwa sababu gani? Wenyewe mbinguni hautaenda. Huu ni mavumbi, mavumbini unarudi. Unarudi. Sasa ili uweze kuwa na nguvu lazima roho yako uilishe. Ndio maana Yesu anasemaje? Roho yangu iko radhi, sawa, ila mwili ni nini? Ni dhaifu. Pamoja na kwamba mwili wa Yesu ulikuwa ni mdhaifu, hakuacha kuomba. Aliendelea kujikaza, aliendelea kuomba hata kama mwili ulikuwa ni mdhaifu. Ndio sasa unajisikia kwamba mwili ni mdhaifu, unaendelea kuomba. Bwana Yesu tusaidie sana. Nakumbuka siku moja, nimalizie kwa ushuhuda. Nakumbuka siku moja tulikuwa rafiki, ilikuwa ni maombi yale ya siku 40, sikumbuki vizuri ilikuwa ni maombi gani. Nilifika hapa kanisani, tumbo liliuma sijapata kuona. Nakumbuka nilishawahi kusema ushuhuda. Tumbo liliuma sijapata kuona. Ofisini hapo hapa Kalike. Kama ushawahi kukimbiza mwenge, unajua nini maana ya kukimbiza mwenge. Sawa wapendwa. Nikajikuta nakimbiza mwenge, yani ibada ile ya Bible study mpaka inaisha, nimeshakimbiza karibia mara 3 au mara 4. Shachoka. Na inatakiwa nisimame madhabahuni. Natakiwa nisimame madhabahuni. Unajua baadaye kwa mara ya mwisho natoka pale ofisini nikamwambia sasa Mungu, kama uishivyo, naenda mara ya mwisho. Nikirudi huko sitarudi tena kuko. Aya, nikaenda Bwana. Nimefika ofisini ndio kama nimetibua. Kama vile nimetibua. Unajua sasa hivi unachuchumaa unasema hii ni mara ya mwisho katika jina la Yesu. Hii ni mara ya mwisho, unakemea, lakini unarudi bado. Bado. Sasa natakiwa nisimame madhabahuni. Na wakati nimekaribishwa kusimama madhabahuni, na tafakari ya kwamba Mungu itakuwaje? Je, nitaacha maiki hapa? Nitakimbiza mwenge au nitaendelea kufundisha? Hayo majibu wewe Mungu unayo wewe. Nikizidiwa nitaacha maiki hapa na nitaenda kukimbiza mwenge na nitarudi tena hapa. Sasa kama ni kuaibika, ndio nafikiri tutaibika mimi na wewe, maana wewe ndio umenituma, tutaibika wote. Nikachukua vitu vyangu nikaja hapa, sifa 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 sifa. Unajua saa hiyo sifa inapigwa, mimi hapo sipo kabisa. Niko nawaza mbali sana, itakuwaje? Wanaabudisha, wanamaliza, nakaribishwa, wanasema Mungu, napiga hatua mimi naenda. 1 2 3 naenda. Unajua adui akaniletea andiko moja akasema kwamba imeandikwa kuwa tayari kwa muda usiofaa na ambao unafaa. Alafu nikafunua kama Bible, muite mzee Isaac, mwambie mpe ile andiko, mwambie bwana, unasikia imeandikwa muda. Kwa nimwambie yeye afanyeje? Asimame. Kwa sababu lakini sasa nikasikia ndani ya moyo wangu sema oho, tayari nimevamiwa, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo nitasimama katika jina la Yesu. Nitasimama. Unajua sasa hiyo nimesimama madhabahuni hapa. Sijui kule kukimbiza mwenge kulishia wapi, yaani sijui kabisa kabisa. Yaani ndio sasa hiyo kulikata mazima. Sasa mama yuko anapiga mahesabu, huyu jamaa tunafikaje Nyegezi? Tunafikaje kule Nyegezi? Nafikiri hivyo toka hapa madhabahuni ndio ikawa nimepona mazima. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kama kuna mtu ananielewa. Wakati mwingine mwili unakuwa ni dhaifu, lakini kwa kweli ndani ya roho umechemka. Kwa lazima ukubali kuendelea kuchemka ndani ya roho yako ili usije ukaacha. Kwa sababu utakapoacha ndivyo utakavyokuwa umemkaribisha adui afanye mambo mabaya kwenye maisha yako. Bwana tusaidie. Wakati unahisi kuchoka, unahisi maumivu makali, ndio wakati huo huo unatakiwa usimame na kumwomba Bwana. Usimame na kutafuta uso wa Bwana. Na utaona Mungu ambavyo atakutokea kwa namna ya ajabu sana. Atakavyokufungulia milango kwa namna ya ajabu sana. Yesu alipotoka hapa, unaona alipoendea msalaba, aliuendea msalaba akiwa na nguvu zake zote na akiwa yuko vizuri.